Hivi leo nimekuja hapa, nimeingia boat, nikaenda kule, nikaingia canoe na ndugu yangu hapa Sadik, tukawa na captain wake, tukaenda pale tukavuta na inaitwa nini? Net, tukavuta net. Nikaona ile njia ambayo mnafanya kazi nayo kweli ni njia ngumu sana. Nikaangalia hata wengi wanafanya kazi hawana hata life jacket. Maisha ni kuhatarisha kutoka nyumbani, sijui kama mke wako anajua unarudi nyumbani saa ngapi. Hivi sasa wakati umefika wa budget, na mimi naomba serikali kuu, budget ambayo inakuja, wananchi wamechoka na wananchi wamesikia wamefinywa kabisa, pasiongezwe kodi yoyote mpya katika budget inayokuja. Alafu hiyo kodi tunalipia, wakora wanaenda wanaiba hiyo kodi, wanaanza kwenda kujisafisha safisha kwa kupeana pesa kwa makanisani makanisani kidogo kidogo, wanajisafisha, lakini ile nyingi wameweka huko huko kwa magondoro na huko chini huko kwa mabasement wameficha pesa. Hiyo pesa wanaiba, hakuna pesa, ndio kesho yake tunaongezewa nini? Kodi, ndio waibe zaidi. Hiyo tumekataa. Tumefanya nini? Kwa sababu tumechoka. Kwa hivyo wananchi hapa nimewasikiza na tunasema kwa sauti moja. Tunasema nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Wananchi wanasema tumechoka na tunataka nchi ambayo inajali maslahi yetu.